Sana katika kipindi chetu cha Physics Practical ndani ya Skills Path Networks. Lengo letu ni kuleta kitu ambacho kitakusaidia katika kusolve maswali ya practical. Na leo tukiwa pamoja hapa katika video hii, twende tuangalie on how to solve refractive index kwa kutumia law of refraction. Law of refraction inasema the ratio of sin I against sin R is equal to constant. Means I'm going to say kwamba therefore sin I over sin R is equal to constant, ambayo ni refractive index from air to glass. Sasa kutumia law hii tunaenda kutafuta refractive index. Kabla tujafika huko, katika law of refraction inakuwa na maswali ya aina tatu. Katika kipengele cha kwanza tafuta refractive index of glass. Kipengele cha pili ni critical angle. To determine critical angle of a glass. That is 2. Kwa kipengele cha pili. Kipengele cha tatu na cha mwisho kabisa ni kutafuta width of a glass. Tunatumia glass slab au glass block. Haya ndo maswali ambayo yana base katika law of refraction. Sasa leo tuende katika kipengele namba 1. Video nyingine Mungu akipenda tutakuletea kipengele cha pili na cha tatu. Tuende katika kipengele cha kwanza. Unakuwa na glass block, unakuwa na white paper, lakini pia unakuwa na drawing board, na hicho ni kitu ambacho vifaa ambavyo utakuwa navyo, na pia utakuwa na optical pins. Then refractive index, kwa maana inakuwa na this is a glass block, unachora kwa kutumia protractor 90 degree. Hapa kunakuwa na 90 degree, hapa kunakuwa na angle ya 90. Then you plot incident ray, mwale wa mwanga unapiga katika hiyo, then is going to refract. Ukitoka hewani ukapita katika another medium is going to refract, maana una bend, lakini ukipiga ukirudi katika the same medium is going to be in a straight line. Kama unavyoona umekuja umepinda, lakini pia umerudi katika njia yake ile ile ambayo ilikuwa ni ya mwanzo. Hapa inatengeneza incident angle ambayo inakuwa ni, unaweza kutumia I, inaweza ikawa theta, au unaweza calculate angle yoyote, au tutumie ya kwetu ya kawaida. Then hapa inaenda kutengeneza refraction angle. Ndio maana hapa unakuwa na pin number 1 unaiweka hapa, pin number 2 hapa, na pin number 3, pin number 4 hapa na hapa. Unachoenda kurekodi ni unarekodi I and R, tutakuja kuandika sin I na sin R. Hii ni table ambayo utaenda kuirekodi. Sasa ni kwa namna gani utaenda kutafuta I na R kwa kutumia law of refraction? Tukishaona angle iko hapa from the normal to refracting surface, akili yako inabidi ibase kwamba you are going to use sin. Kwa hiyo ina maana sasa, from air to glass tunachukua ni sin from this incident law of refraction, sin I over sin R is equal to constant ambayo tuliona mwanzo, ambao inakuwa ni refraction from air to glass. Sasa lengo letu tuende kuangalia tunawezaje kutafuta R. Incident angle na kuwa umepewa kwamba hapa kama ni 30 you find R, kama ni 40 you find R, kama ni 50 you find R. Sasa tutatumia formula hii twende kutafuta R. Ina maana sasa ili tuweze kupata R tunakwenda kwamba sin I is equal to sin R is equal to refractive index air to glass. Lengo letu ni kupata refraction angle. Ina maana sin, nafanya hivi, sin R refractive index is equal to sin I, then sin R ni sawasawa na sin I over refractive index. Ili tuweze kubaki na R, sin anakuwa reciprocal, anakuwa inverse. Kwa hiyo inakuja kuwa sin inakuwa ni R is equal to sin inverse sin I over refractive index. Na hii ni formula ambayo inabidi uitumie uende kutafuta R. Unaweza kuitafuta namna gani? Naenda kukuonesha. Kwa hiyo but refractive index of glass is equal to 1.5, na hii ni refractive index ya glass block. Tumeona kwamba R ni sawasawa na sin inverse sin I over refractive index, ambayo R ni sawasawa na sin inverse sin I over 1.5. Hapa tuanze na angle, tuseme I ni 30. Kama I ni 30, je, R itakuwa ni kiasi gani cha angle au ni angle ya kiasi gani? Kwa hiyo inakuja kwamba tunachukua R ni sawasawa na sin inverse sin ya 30 gawanya kwa 1.5, tunapata nini hapo? Tunachokipata, nachukua sin ya 30 kwenye calculator inakuwa ni 0.5, kwa ni 0.5 kugawa kwa 1.5, gawanya kwa 1.5 inakuwa ni 0.33, ambapo sasa hapa ni sawasawa 0.333. Then kwa kutumia calculator unaweza ukabonyeza shift sign. Ukibonyeza shift sign inaniletea 19.5. Kwa hiyo R ni sawasawa sin inverse 0.333 ni sawasawa na 19.5, 19.5. Lakini kwenye protractor hatuna 19.5, tuna 19, 17, 18, 20. Kwa hiyo hii tutaandika 19. Kija 40 hivyo hivyo, unatumia formula ya namna hii. Nikuandikia kabisa kwamba formula yetu ni R ni sawa sawa na sin inverse sin I over 1.5, na hapo tutakaja kupata R sawa sawa na sin inverse ya value utakayoipata hapo. Na hiyo ndio njia ambayo itakurahisishia kupata data kwa kutafuta refractive index ya glass block. Baada ya kufanya hivi, lazima uende ukaoneshe kwamba umefanya experiment yako. Utakachokifanya ni kwamba utachukua glass block yako, utachukua whiteboard, drawing board, utachukua pia karatasi yako nyeupe, utachora outline ya glass block kwenye karatasi, then utachora. Unaona nimeacha nafasi kubwa hapa. Kadiri inavyoenda engo kubwa, refraction yako inakuwa inaongezeka. Kwa hiyo hatutegemei huu mstari utokee hapa, kwamba huu mstari huu uje kutokea huku, haupaswi kutokea sehemu hii, inabidi utokee hapa peke yake. Kwa hiyo baada ya kuchora mstari huu lazima ubane kushoto. Hapa ni engo 90. Baada ya kuchora engo 90, utatumia incident ray, incident angle ambayo amekwambia kwamba uichore. Let's say ni 30. Kwa hiyo utaweka protector hapo, utahesabu 10, 20, 30, utanyosha hapa. Ukishapima angle 30, unaingia kwenye formula yetu ile kwamba R ni sawasawa na sin inverse sin I over 1.5 ambayo ni refractive index. Kama ni angle ya 30 hapa, ina maana tunategemea R itakuja kuwa 19. Kama ni 19, ina maana utachukua protector yako, utakuja kupima 19 hapa, utapima angle 19 ya hapa. Ukishapima angle yako 19, lazima tuoneshe pia huu mstari umekuja hivi, utakuja kupima angle 19. Huu mstari inabidi uoneshane umepinda. Sasa hii kabla hujaonyesha kwamba umepinda hapa, umerudi katika laini yake, lazima uende katika mathematics kwamba ukiangalia engo ya hapa iliyobaki ni sawasawa na engo ya hapa. Kabla hujauchora lazima uangalie kwamba this angle should be the same with this angle. Kwa hiyo utakachokifanya unachukua protector, unapima angle itakayokuwa imebaki. Kama hapa ni 30, tumesema hapa ni angle, hapa tumesema ni angle ya 90, hapa ni 90. Sasa je, ukitoa 30 na maana hapa imebaki angle ya 60. Hapa 30, hapa 60. Kwa hiyo hapa ni 30 na hapa ni 60. Kwa hiyo it means angle ya hapa ni sawa na angle ya hapa. Wanahesabu wanasema iko hivi kwamba angle ya hapa ni sawa na angle ya hapa. Kwa hiyo kabla hujanyosha inabidi hapa kama ibaki ni 60 na hapa inabidi ibaki kuwa 60, kwa utakuwa katika majibu sahihi. Cha mwisho kabisa unachukua mchoro wako huo unaweka katika drawing board, unatoboa pini ya kwanza mpaka ya nne. Utatoboa hapa pini ya kwanza, utatoboa hapa pini ya pili, na utatoboa hapa pini ya tatu, utatoboa hapa pini ya nne. Utafili hapa, utarekodi kwenye ile pepa yako kwamba I alikuwa ni 30 na R alikuwa ni 19. Na hapo utakuwa umeweza kusolve refractive index. Kila data unaingiza kwenye formula hii hapa, actually utapata 25, kwenye 50 utapata 31, kwenye 60 utapata 35, kwenye 70 unaweza kupata 38. Kwa hiyo by using this formula utaweza kusolve refractive index of a glass, ambayo tumesema kwamba refractive index ya glass yoyote ni 1.5. Refractive error to glass ni sawa na 1.5. Nikaribishe sana kwa mara nyingine kwamba usiache kutembelea kipindi hiki na utapata mazuri. Kipindi kinachokuja ni kwamba tutaenda kuona critical angle of a glass. Tuwe pamoja, tupeane sapoti kupitia Skills Path Networks. Lakini lengo letu ni kwamba you learn more, you teach more, kujifunza unafundisha mwingine kwa kushare link, lakini pia niandikie maoni mazuri kupitia ukurasa wa comment hapo chini, ili tuone tunachokitoa ni kinakidhi viwango bora au tuboreshe wapi. Lakini kwa maswali pia unaweza ukauliza. Karibu sana, nakushukuru sana, tuwe pamoja.